Hapa tena sio mara moja, mara nyingi.
Umeshona mara sita.
Umeshonwa mara sita. Kwa maana umefanyiwa upasuaji mara sita.
Mara sita.
Unaweza kutuelezea ni kwa sababu gani, yani ni kitu gani ambacho kimepelekea wewe mpaka ukafanyiwa hii upasuaji mara sita?
Nilipataga ajali, yani kuna mtu alinikanyaga.
Ulikanyagwa ukiwa barabarani ama ukiwa kwenye shughuli zako ama ilikuwa kuwaje mpaka mtu akakukanyaga kwenye mguu namna hiyo?
Nilikanyagwa, tulikuwa tunacheza mpira.
Ndio.
Kipindi nilikuwa nasoma chuo cha ufundi.
Ah, chuo cha ufundi.
Kwa hiyo tulienda kucheza mpira sehemu nyingine, kwa hiyo ndo wakati ameruka akatua kwenye mguu wangu.
Ah, okay. Na kwa hiyo shida ya mguu hapo ndipo ilipoanzia.
Ilipoanzia.
Aha. Na hospitali ulipokwenda wamekuambia nini kuhusu mguu wako?
Mara ya kwanza wakati nilivyoenda, kwa sababu kilianzaga tu kuuma, kikaanza kuvimba, kikavimba, kikajaa mpaka ikajaa kama nundu.
Labda ndio. Ndio.
Nikawa najua labda kitapungua, lakini nilivyoenda hospitali wakaniambia kwamba ule uvimbe umeshakomaa, yani umekuwa mgumu kiasi kwamba hata ukiminya hivi hauminyiki.
Ndio. Mm.
Kumbe mishipa ile midogo midogo ilikuwa haipitishi damu, kwa hiyo ikawa inabakia hapo hapo, damu inagandia. Kwa hiyo nikapasua, wakanifanyia operation Mwananyamala, wakanifanyia operation wakapunguza ule uvimbe ili mguu ukae sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini nilivyorudi nyumbani nikajiuguza kidonda nikapona, bado kikarudi tena.
Bado ikarudi tena vile vile, yani ule uvimbe ukarudi tena baada ya operation ya kwanza hiyo.
Vile vile.
Aha. Kwa hiyo turudi nyuma kidogo, ina maana wewe baada ya kuwa umekanyagwa siku hiyo ambayo ulikanyagwa kwenye mguu, haukwenda hospitali?
Sikuenda kwa sababu sikuhisi nanili kwa wakati huo.
Aha.
Sikusikia chochote kwa wakati huo.
Okay, kwa hiyo umeanza kwenda hospitali baada ya kuona uvimbe ndio ukaamua kwamba uende hospitali.
Ehe.
Okay. Na baada ya hapo sasa ikawaje?
Baada ya hapo niliendelea tu kwenye shughuli zangu kwa kutafutia riziki hapa na pale.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nauza mitumba na ya kutembeza mtaani.
Okay. Ndio.
Lakini kadri ninavyozidi unajua mitumba inatakiwa utembee. Nilikuwa natembea naenda huku, nikawa nasikia maumivu.
Mm. Mm.
Nikirudi nyumbani nakuta umejaa.
Mm.
Kwa ikaanza tena kurudi, yani ukawa unarudi taratibu taratibu, yani ukavimba zaidi ya mara ya kwanza.
Aha. Na hapa Dar es Salaam umepanga ama kuna ndugu unaishi naye?
Nimepanga.
Umepanga, unaishi mwenyewe.
Badala ya kutoka kwenye kazi za ndani nikajitafutia nini hela, nikaamua tu nimpange kwa sababu umri pia na wenyewe ulikuwa ushaenda.